Msamaha. Mwandaji ni Private Detective. Jina langu naitwa aligdex. Msamaha ni tendo la kiungwana linaloonyesha kukiri au kukubali jambo ambalo sio sahihi ili kujirekebisha na kusamehewa. Jamii ya sasa imejijenga zaidi kimakosa na sio kimsamaha. Hii inatokana kuwa kila mtu anajiona bora kuliko mwenziwe. Mtazamo wa wengi ni kuwa kitendo cha kuomba msamaha ni kujidhalilisha au kujitoa thamani yako kwa wengine. Kwa mtazamo huu ndio maana samahani imekuwa adimu katika ulimwengu huu wa kibepari, ambapo kila mtu na kila kitu kina thamani. Samahani sio adhabu wala hukumu kwa atendaye kosa, bali msamaha ni zawadi kwa mtu anayekujali. Kuomba msamaha ni kurudi nyuma baada ya kuona udhaifu wako na makosa uliyoyatenda kwa lengo la kutaka mabadiliko na kusamehewa. Wakati msamaha ni wajibu wa aliyetendewa jambo fulani lisiloridhisha, kumpokea kwa kumsamehe bila ya bughudha wala masimango yoyote juu yake. Binadamu tunatenda makosa mengi sana, ila baada ya kugundua makosa yetu humwelekea Muumba kwa kumtaka msamaha, naye hutusamehe ikiwa tu utakuwa mkweli wa kutaka mabadiliko. Hapa tunajifunza kuwa samahani bila kubadilika au kuachana na kosa ulilolitenda ni kama kuwezeka nyumba kwa makuti kipindi cha masika. Ikitokezea kuwa umefanywa kosa na rafiki wako wa karibu, tambua kuwa ni changamoto ya kupeleka uhusiano wenu mbele, wala usimtenge, kwani hakuna asiyekosea. Hii ni kwa sababu hata meno huung'ata ulimi mara nyingi, lakini bado vinaendelea kuishi pamoja. Muombe msamaha rafiki yako hata kama yeye ndiye ametenda kosa, kwani ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko ujanja wenye hasara. Uliyetenda kosa basi muombe msamaha uliyemtendea, na uliyetendewa kosa msamehe ili kurekebisha haiba, furaha, upendo, amani na bashasha iliyopotea, kwani siku zote tone moja la maji haliwezi kuleta gharika nchi nzima. Kanuni namba 2 ya kusonga mbele ni lazima kimoja kiwe chini zaidi ya chingine. Ndio maana gari ili itembee ni lazima kukanyaga accelerator na uachie brake, na ili gari isimame ukanyage brake na uachie accelerator. Hii ina maana kuwa kila kitu kina thamani na umuhimu wake. Kuamua kuwa chini kwa kuomba msamaha haimaanishi kuwa huna thamani, kwani ipo siku utakuwa juu baada ya uliyemwomba samahani kukutaka yeye umsamehe baada ya kukutendea kosa. Haya ndiyo maisha yalivyo. Amini usiamini, vitu vingi vyenye thamani hupatikana chini. Hivyo usijifanye adhimu ukakosa vitu adimu, walisema wazee wenye hekima na busara. Tambua, zawadi ndogo toka kwa rafiki yako ni bora zaidi kuliko wingi wa zawadi kutoka kwa mnafiki. Pokea zawadi ya msamaha. Mungu atakubariki. Mwandaji wa makala hii anaitwa Private Detective. Jina langu naitwa aligdex.